What's up, good people? Welcome back to my YouTube channel. This is Isaac's Insights. Thank you so much for continuous support. Yes, and good people, we are back here in Archer's Post, that is in Samburu County. Watu wa Samburu, we are glad that you also saw gold in us and called us. We are here courtesy of our brother and sister from this side of the world. They said that Isaac, you do a good job and I would like you to bring that job in Samburu. We want to change Samburu County. Tunataka pia tuwaletee hii, wasishtuke tu wakiona kwa mtandao na wanaulizana, Isaac, unaweza fika Samburu ama unajenga tu Kamukuywa peke yake? So we are here building this amazing 3-bedroom house. As you can see, my roofing team is here. We are currently finalizing. I think by tomorrow we will be gone. Tutakuwa tumeenda wa madirisha pia nimekuja na wao waanze kutufanyia hiyo kazi ya kutuchomea madirisha hapa, so that at the end of the day our client gets what he always see on our channel. Something shocking or something that is also coming up is that the cost of these houses that we are doing in each and every part of our country, hiyo cost ina rotate tu mahali pamoja. I have the cost which my client has given me, this house up to where it is, that is roofing stage, mpaka kui roof. It has costed him, wacha nifungue hiyo message so that isikue kama story za jaba. Here, there we go, total of 1.8 18200. That is literally 1.8 million Kenya shillings. Sawa sawa, maybe niwaonyeshe hivi so that mtu asione ni kama na mimi, si unaona yeye ndiye ameniandikia message, so I'm just reading. And the roofing of this house has costed a total of 750,000. What I always say, nothing has changed. So many people will realize that the videos that I'm doing, if you watch them keenly and you use them to plan yourself in building your house, then probably you will get it right. We are here, tunajenga nyumba. When we came here the last time, I said we are going to build a house. Hata majirani huku wakiangalia watakuwa wanasema tunataka nyumba kama hii. We are also trying to walk around the country. If you have a chance, if you have an opportunity, please give us that noble chance. Let's come work for you, alafu mwenyewe ujionee. Our client here has been very cooperative, na huyu alikuwa mjanja sana because kama hii pesa ya roofing ninatumiwanga tu in advance. Sasa wewe ndio ukae na pesa ya wenyewe uamue kama utapeleka mafundi ama utakula pesa. But we are glad that my team is here. They are finalizing and I know my client is also happy. We have done a really good job so far. Ukiangalia hiyo roof venye imesimama, ukiangalia walling stage venye ilisimama, ilisimama vizuri sana. I want to go around the house, I give you a tour so that you can be able to see this cost ya 1.8, is it worth it? What is the size of the house? It's a 3-bedroom house. Sometimes I'm always shocked when kama ile nyumba ya Kamukuywa, hata nikianza hata title nimeweka 3 bedroom house in Kamukuywa, mtu anakuja kwa comment section ananiuliza, "Isaac, how many bedrooms is this house?" Na nimepeana hadi tour. But let's continue insisting that this is a 3-bedroom house. I want to go inside. Nimetoka nje ya compound kidogo so that you can have a view of the roof. The roof is amazing. Let's see. Look at that roof. Very amazing. Watu wa Samburu wenyewe wanaangalia, wanaona kweli kazi inafanyika. Thank you to our client also for trusting us. It is not easy trusting a man from other part of the country na wewe unatoka huku. Pesa mimi natumiwa mapema, sijui transport ya kukuja huku nilitumiwa huko November huko. I was to come for site visit, nikamwambia, "Hey, hiyo place ni mbali," but he didn't give up. He said that lazima utakuja Archer's Post, and here we are. We have done a good job. Just finalizing, tumalize roofing, tuende kwa next stage. Majamaa wangu wa madirisha pia wako hapa, nimekuja na wao. Wao nilitumiwa pesa yao I think the other day, nikasema sasa juu umenitumia pesa labor, mimi nabebana nao watu nakuja na wao nawaleta. Sawa sawa. I'm glad that you have trusted me and you have given me an opportunity to work in Samburu County. Never before, I've never been here. Sijawahi fika hapa, lakini umetupatia Nini ya kufika hapa na tumefika, tumefurahia. Mambo iko sawa. Nani niambie huyo anaimbisha simu azime tu. Nasema hivyo. Sorry for that. I know someone may feel like I'm dictating. Huyo ni mtu wa welding. Tumekuja na wao. Najua maybe the reason ya kuzima simu ni sauti ingine ikisikika hapa yenye si yangu ama yenye si natural, YouTube they will flag out this video and most people will miss opportunity to see this amazing work in Samburu. It's one of the best works that we are doing around the country. Kenya, mimi nasema asanteni sana. You people have trusted me, have given me opportunity to show the skills that I have when it comes to mobilization and ensuring that that work or your work is done as per our standard or as per what we always say. You look at that house, look at foundation height, look at walling height, look at the roof. Nani anaweza kosa kujua hii ni sisi tumefanya? I want to go in niwaonyeshe tu, niwaonyeshe ile kazi inaendelea hapa. Kuna jamaa hapa anahepa, lakini tutashika ni wa roof, tutashika asijali. Let me go around the house, I show you Samburu County, niwaonyeshe tu. Mabati ndio hii hapa. Tuko tunamalizia ile pande ya nyuma, tuweke ridges, mambo imalizike. There we go. You look at this house, it's very amazing foundation. Look at our foundation. This is upper side. Tuliinua kidogo. Alafu sasa tukaweka hivi. Kulikuwa kumenyesha na ndio sababu ilikuwa inakunywa hii maji kidogo, kwa sababu kukinyesha ndani kama hujafanya roof, ina maana slab yetu iko leveled. Mambo ndio huyu naye ndio ule rafiki yangu. Huwa tunatembea na yeye nikikuja pande hii. Maybe wasalimie tu, wanasalimia watu.
Hai, anawasalimu wote hamjambo. Mimi ndio naitwa Oseso Wilfred. Isaac rafiki yangu, ango yangu. Natembea naye. Yes.
Tumekuja Samburu.
Yes, tuko Samburu na naona project inaendelea vizuri.
Vizuri sana.
Yes.
Wewe tunataka utusaidie upande wa kitchen. Wanaita kitchen
Mambo ya kitchen garden, naitanga ka orchard.
Kwa sababu una deal na mambo ya
Mambo ya fruit seedlings. Alafu pia pale gardening inaitwa landscaping pia tunawafanyia vizuri kishamaliza kujenga.
Ukishamaliza kujenga tunafanya hiyo landscaping, tunapanda hiyo tumaua kidogo.
Landscaping tunafanya vizuri, alafu tunawapandia maua, alafu pale nyuma tunaweka tumatunda twa watoto pia.
Mtu akienda nyumbani holiday ako na matunda anaweza chuna pale nyumbani kabisa.
Kweli kabisa.
I think we will be also seeing a way of changing our homes by also introducing him. He's a brother to me. And kama ako na hizo skills zenye zinaweza badilisha nchi, kwa nini tusimuhusishe kwa safari yetu? This is our backside of the house. Napigiwa simu hapa. Namalizia video nikupigie. Aya, this is our backside of the house. Roofing bado ndio hiyo inaendelea hapo. Wenye wanafanya ndio hawa, unaona huyu anahepa. Hao ndio mafundi wangu wa roof, wanaogopa kamera sana sana sana. So msikuwe na wasiwasi, nyinyi oneni kazi. Umeona hapo, acha niwaonyeshe maajabu ya Samburu. Look. Unaona hii ni mawe tu, na hii ndio mawe ilikuwa inatoka hapo. I think this is going to be inafaa ikuwe septic tank, lakini haiko best location kwa sababu huku the gradient of this land inaenda huku. Unajua when setting septic tank lazima pia uangalie gradient of the land, kwa sababu we have a toilet on this side. Hiyo uchafu yake haiwezi panda huko. Sawa sawa. So let me just go in. Nataka nirudi. This is the back side. Huyu jamaa anafanya roof ndio huyu hapa. Anaitwa Janis. Nimesema hata akihepa leo lazima nimlete. Salimia watu hapo bwana.
Hai.
Unajua huwezi fanyanga tu hizi maroof na unahepa watu. Salimiana hapo.
Yes, mimi ndio James. Mimi ndio mkubwa mwenyewe wa roofing.
Wa roofing.
Eh.
Yeye ndiye anatusaidia mambo ya roof. Leo ako Samburu. I think on Monday wako Busia.
Si ndio?
Tutakuwa tunaingia Busia. So let me go in, I give you a tour of this amazing house. Mose, mpaka wapi? Natafuta kuna mwingine amehepa anaitwa Mose. Na client wetu ametujali. Unaona hiyo ni ugali. Hey. Hey.
Haya, I want to go in. I give you a tour of this house. It's a 3-bedroom house. Nimepigwa mambao hapa kidogo, zile zilikuwa zina support nini yetu hapa, so wacha nipitie hapa niingie. This is our front porch. These are welding guys. Hawa ndio wamekuja kufanya welding. Mwingine ndio huyo hapa kwa TikTok, anaona warembo. Hii yako bwana, wewe ni warembo unaona. But she is still bachelor. Sasa ina shida. Mwingine huyu sasa ndio anaitwanga Jack. Unaitwa aje?
Jackson.
Eh?
Jackson.
Naitwa Jack. Tuite tu Jack kwa sababu anapatikana na jina zingine Jackpot, sijui Jackson sasa. So this is our front porch as you can see. And then we have our sitting room here. Very, very spacious as you can see. Very amazing. Ndio hiyo hapo. And then we have a dining here. We have a dining here. Our client asked us to do a house similar to the one in Kamkuyu. So mrelax tu. Kuna mtu kwanza kulalamika na hiyo design kwani ni moja tu. Wewe time utataka design yako, Isaac's Insights atafanya hiyo design. You have seen us doing different projects na tunafanya design mtu anataka. Sawa sawa. So this is our dining as you can see. We have a sitting room there, and then we come on this side, tuko na kitchen. Tuko na kitchen hapa. This is our kitchen as you can see. We have a rear porch, of course, it is here. Ndio hii hapa. Kuna majamaa wengine wa roofing hapa. Kuna majamaa hapa, huyu anaitwanga Dadi. Huyu anaitwa Dadi. Unaitwa aje bwana?
Hizi hiyo ndio jina unajua.
Huyu anaitwa Dadi. Huyu shida ni moja, tulimwambia badilishe hiyo jina. Huyu anaitwa, unaitwa aje?
David.
Devi.
Kevin.
Kevin. Na huyu anaitwa Dadi. Lakini hii Dadi sasa mama watoto anaita mtoto Dadi, pia yeye anaitika. Sasa hiyo nyumba iko na shida. Dadi wanaweza itika kwa nyumba same time. Then we have a pantry here, just like a small one for storage. And then we come on this other side, niwaonyeshe tu. Yes, from sitting room here we have a passage. Tuliweka hapa passage, unakuja hivi, unaingia kwa master bedroom. This is our master bedroom, spacious as we always advocate in all our videos. And then we have this one here, also the master washroom, ndio hiyo hapo. Halafu twende huku pande ya juu. Let's come on this other side. A lot of lessons from this house that when you decide you want to do a good thing, unaweza ifanya tu, haijalishi uko wapi. Sawa sawa. Then we come here, tuko na hii room which is bedroom 1, and then common washroom here of course. Alafu tukikuja hapa, as you can see, this is bedroom 2. I know people will want the breakdown ya kila kitu ya hizi vitu tumefanya so that mtu ajue 1.8 imekuja na nini. Ningeenda nje ndio muone roof because I wanted to give you roofing alone this time round. So this is what my client has written here, and I'll show here it goes. Cost ya timber, roofing nails, ordinary nails, rubber washers, 253,640. Sawa sawa. Haya, tunaenda na huku timber ya 4x2 inauzwa 37 bob, 3x2 inauzwa 27 bob, 2x2 inauzwa 22 bob. That is eucalyptus, hii eucalyptus si nini, si cypress. And then the cost of iron sheets ndio ametuandikia hapo 329,060, 329,060. Yeye ndiye alinunua hiyo mabati, si mimi. Sawa sawa. Haya, you can see labor ndio hiyo hapo, mimi siwafichi, that's what he has paid. But you understand also this place is far, so mambo ya transport si mchezo. Sawa sawa. Haya, we go, then we have miscellaneous, ametuwekea hapo miscellaneous yenye nafaa ujipange nayo, ama yenye nilimwambia ajipange nayo, so that mabati zikikosa kutoshea hata mbili inaweza shughulikia 50K. Total 742,700. However, you need to add equal to 750,000. So we will say our roofing cost in Samburu has costed a total of 750,000 Kenya shillings. Sawa sawa. And then From foundation to wall plate, of course, we had said it costed 1075. That's a total of 1 million Kenya shillings. And maybe just to let you know, mawe huku najua ilikuwa bei ya juu kidogo. Sawa sawa. Ilikuwa somehow expensive. Oh, there is extra message here. I think I forgot facial board at 68 per feet. So we are saying the roofing of this house is costing our client total of 800,000, because if I multiply 68, acha niwape hii hesabu rahisi, 68 times 300 inakuja 2400. Ukiongeza kwa 750 itakuwa inaingia around 770, tuseme tu 800,000 for roofing. Hiyo sasa ni roofing cost ya our beautiful house in Samburu. Please note, the cost of any house, there is always variation from one place to another, the cost of construction, because a number of factors are always considered. For example, on this side of the house, on this side of the world, the cost of stones is very different from the cost of machine cut stones of people building around Thika or building around Mai Mahiu or even western part of Kenya. The cost of frames huku iko juu kidogo compared na huko kwetu, kwa sababu huku mbao inauzwa 37, huko kwetu utapata inauzwa na 30 bob. This eucalyptus 4 2 and then 3 2, I think in 24, huku in 27. That difference of 3 shillings, you can multiply difference of 3 shillings times like let's say 4 2, difference of 5 shillings, kwa sababu huku ni 37, kule ni 30. Piga hesabu ya 7 times 2500, 2500, just calculate. You can see those differences ndio zinaletanga mwisho wa siku mtu anaanza kutuambia mimi yangu nilifanyia hivi, that was expensive, but you can't understand, you don't understand that kwenu si kwetu. Kuna hata wale wenye wako na miti, wao wanaleta tu mashini na kata miti. So nilikuwa napiga hii, unaona hii ati mbao za 4 tu zimekupea tofauti ya 17,500. You need to always understand that the cost of your house, the cost of any house depend on those little things. Sawa sawa. Kufikia hapo ndugu zangu, mimi nasema asanteni sana. Oh, let me also say this. Mtu anaweza ona hapa aseme kwani hiyo nyumba imeshapasuka? Hapana. What happened here is this is an outer wall and this is inner wall. For outer wall, our client bought mawe ya 9 by 9. Mwenye anajua anaweza angalia hii awaambie that is 9 by 9. And then this one's partition tukatumia 6 by 9. So there is also that difference. Sawa sawa. Unaona hii 6 by 9 na ile si umeona 9 by 9, it's a square. So people also need to understand such little things. Sawa sawa. Good people, kufikia hapo mimi nasema if you are planning to build your house, then you have no reason to fear doing it. More so, we are saying you have to do your house right. We move around the country. Unaweza ona nyinyi mnafikiria kuna welders hapa Samburu, but our client wanted to get what he wants, and that is why niko hapa na my team ya welding, ndio hawa wamefika. Mnafikiria roofing guys wako huku, lakini mtu atakuja hapa alalishe roof, na sisi tuna advocate for high roof. Client aka sacrifice. Even it's not sacrificing, it's not a lot of money, because I always tell people out here that you go to any car yard today, utapata gari iko pale iko na mwili kubwa kama Noah, inauzwa 2 million, na unapata kama Mercedes kengine kadogo kanauzwa 6 million. It is called value for money. Value for money is very important. If you can use your money na ikupatie kitu ulikuwa unatamani, ifulfill matamanio yako, then why not just spend that extra shilling? Call us. Sisi kama tukikuja hapa mume, if you have heard this video and you have watched most of my videos, it is telling us one thing, that now hawa wa najua sababu ya madirisha inaenda kuchukua around 350,000 kwa sababu unaona tulieka big windows. Unaona madirisha tulieka hapa ni kubwa kubwa. So tunaenda kutumia around, sijui mtu ananipigia simu akirudia kwa nini? I think I will call him back.
So we have these big, big windows, you can see. So they are going to cost around 350,000 or even less. But let's give it a total of 350 so that hata ikibaki client ananunua material, sisi ni labor, si ndio? So let's say our client uses 350K for madirisha, ukiongeza kwa 1.8. So 1.8 plus 1.8 plus 0.3, 350 sasa sinika, oh, 350, hiyo ni 2.15. And then plastering will cost our client around 800,000, which will come to 0.8. Unaona inakuja ngapi? 2.95. And I always say if you build a 3-bedroom house, it will cost to plastering. Tumeweka sasa nyumba yako madirisha na umefanya plastering, it is going to cost you between 2.5 and 3M. Sawa sawa. How? 2.5 to 3M, hiyo tofauti inakujia tu mahali mtu kwao wananunua mawe 40 bob, mwingine wananunua 80 bob. Mtu mahali mchanga inauzwa 28,000, kwingine 36,000. Like we are building in Bomet tunauziwa mchanga 40,000 na sisi kwetu tunauziwa mchanga 24,000. Sasa unaona hiyo deviation inatokeanga hapo. And that is why I always tell people that 2.5 to 8 to 3 million you will have your house up to habitable stage. Mahali mbio ikitoka mahali unakaa unaweza kuja na uweke boxes kwa madirisha kama una pesa ya vioo na uishi kwa hiyo nyumba. Sawa sawa. Good people up to there, I say thank you. Thank you for trusting us. Thank you to our client also for giving us this noble opportunity, bringing us in Samburu County. Unajua sisi wengine tulisoma tu kwa vitabu Samburu County, but we are here today doing what we do best, and that is building. Unaona hiyo roof, sisi tulimwambia tutapiga nyumba yako mbao. Unaona venye zimejipanga huko, mtu akiangalia aelewi ni nini inaendelea, lakini lazima mbao zikuwe karibu karibu for your house to be number one stable, number two tukue pia na high roof so that stories za leakage usikilie tu kwa jirani, alafu pia nyumba ikuwe ya kutamaniwa. Mmeona hiyo roof? Acha nitoke nje kidogo nikiongea, napenda kuongea but you people are getting it. That is our house. And I always say that you can start with the name amount that you have. Pia usiogope kuanza nyumba ati oh, ati uko na 1 million unangoja ufikishe 1.8. Anza na hiyo 1 million, weka nyumba wall plate. Ukiwa unafanya kazi na uko na ndoto, it is always easy to achieve your dream, kwa sababu wewe imagine, I want to challenge someone somewhere today. Unafanya tu kazi ukisave pesa, but hauna kitu una target. Mwisho wa siku huwa ina let mtu down. Sawa sawa. Lakini ukiwa umeanzisha mjengo yako hivi, wewe uko na 800,000 mahali unaogopa kuanza mjengo, I think hauko sawa. Start with that. Enda tu pole pole. Tukikutuma, we have a house we are doing in Busia. We started 6 months ago. Sahii roofing ndio imemalizika ama inamalizika, si ndio? Tuko na nyumba tulianza Seme, I think we are finalizing, tunapaka rangi ya mwisho. Si ati lazima ukianza nyumba yako uanze kuwa na hii wasiwasi, nataka nianze nimalize, oh sijui nitarogwa, nani atakuroga? Mtu atakuroga anashinda ule Mungu anakupea nguvu ya kutafuta hiyo pesa. Hawezi. Just stand up on your feet. We can always do it. We can always more so do it with Isaac's Insights so that you get value for your money. Nyumba inajengwa vizuri, foundation, walling inajengwa vizuri, alafu height ya roof pia inaingia vizuri. Sisi hata client akiamua saa aseme, "Isaac, sasa wacha nitumie hawa wetu wa hapa wa shike shike hii, mimi sasa nimechoka, mimi ni I'm at peace." Lakini unamaliza pesa, lakini yeye amemaliza kufikia saa hata welders wameshalipwa. Nimewambia huyu ni mjanja na nilipanga leba na ananiachia mpira kwa mkono. Sasa mimi ning'ang'ane huyu na Wameru wanatuma pesa, mnaelewana, leba itakuwa like this one 110K. Anarusha hiyo pesa yote kwa akaunti yako, anakuambia, "Haya, sasa mimi nimekuachia wewe, jipange na watu wako, utaniambia siku mnakuja." Tunajipanga, tunakuja, tunapiga kazi. Everyone around the country, you reach out, we will probably come to your site, we'll work with you. However, please, when you reach out, Be intentional, tuambie unataka nini. Itakuwa rahisi sana kwetu kuelewa kuwa unataka tukuje tukufanyie kazi 1 2 3. Kufikia hapo ndugu zangu, mimi nasema asanteni sana. Mungu awabariki. Mungu abariki familia zenu. Thank you so much. God bless you. Thank you.